Karibu tena rafiki yangu mpendwa, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu Neno Tv. Tuko katika pati ya pili ya mambo ambayo hutakiwi kuwa hauyajui ndio ukaenda kanisani. Usiende kanisani bila kuyajua. Tumeangalia katika kipengele cha kwanza, tukaangalia habari ya namna ya muonekano, lakini swala la pili sasa tunaenda katika swala lingine ambalo Bwana amelielekeza ya kwamba katika hilo usije ukakosea ukaenda hapo kanisani bila hilo. Tunaingia katika hii part na kukumbusha, tuna part nne ambazo tunafaa kuweza kuzifuatilia kwa ukaribu sana. Part ya pili ndio hii, zinabaki part mbili mbele yetu. Sasa katika hii part ya pili tunaenda kujenga kile kitu ambacho Bwana alikisema katika kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 23 mstari wa 15 anasemaje? Na ndio hii, na kama hili lingezingatiwa kwa namna inayofaa, watu leo wangekuwa na agano takatifu na Bwana, lakini leo hawana kwa sababu wanapuuza hili. Sikiliza anasemaje? Kutoka 23:15 anasema utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu, sikiliza sasa hapa wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Unapokwenda katika kusanyiko la Mungu, rafiki yangu, dada yangu, usiende pasina sadaka. Si kwamba hili ni kitu ambacho ni kitu cha juujuu. Mungu hufanya agano lake na watu wanaotoa sadaka, wanaotoa dhabihu, anafanya nao agano. Sasa ukienda pasina sadaka, unamaanisha ya kwamba wewe haujaenda kufanya agano na Mungu, haujaenda kuabudu. Sasa anasema asipatikane mtu yeyote atakuja mikono mitupu mbele zangu. Usiende bila sadaka. Sasa Mungu hapendi hicho kitu, na ujue hapo unakuwa hujakamilisha ibada kwake. Ndio anasema tunapaswa kumpelekea ibada yenye kumpendeza, tunatakiwa tutoe katika dhabihu. Katika dhabihu. Ukiangalia hapa anasema asije mtu yeyote mikono mitupu. Sasa sikiliza, tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3, Bwana anasema hivi, na utaona kwamba watu wamemuibia Mungu si tu zaka ambayo inatakiwa iende katika madhabahu, lakini pia dhabihu. Tunakwenda kusoma hapo kidogo uweze kuelewa, tuweze kuelewana vizuri. Katika sura ya 3 Malaki sura yake ni ya 3, tuanze mstari wa 8 ndio tutaenda na 9. Anasema hivi, je, mwanadamu, hii ni Malaki 3:8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi wasema tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu, zaka na dhabihu, zaka na dhabihu. Lengo letu hapa si zaka sana, japo inawezekana Mungu akitujalia tutakuja kuelekeza hapo katika hilo somo vizuri, kwa sababu wengi pia wamekuwa wakitumia zaka vibaya vibaya. Lakini anasema zaka na dhabihu, tunachokilenga hapa ni dhabihu ya kumpelekea Mungu, kwa sababu amesema ya kwamba wao wanamuibia. Sasa unapoenda katika hekalu la Mungu, unapoenda katika kusanyiko pasina sadaka, basi unahakikisha kwamba hapo wewe hata ni mwizi, kwa sababu unaonesha Mungu hajakubariki ili hali kuna kubarikiwa. Unaona eh? Ndio maana unakuja kukuta ya kwamba Bwana basi anakuja kusema ya kwamba unaangalia katika dhabihu zinazopelekwa katika kanisa, katika kusanyiko, hapo ndipo pia tutapata mali ya kujengea kanisa, tutapata mali za kuwajali hata wajane wako ndani humo, tutapata matumizi mbalimbali yaliyomo hapo, pamoja na zile ambazo zitatumika katika kuwalipa watumishi. Lakini ndio maana Bwana anasikitika, anasema ya kwamba ndio maana wakati mwingine watu hulalamika uchumi umekaza, au wanapata hela lakini hazikai katika mifuko yao, kwa sababu wameacha, wanatoka katika nyumba zao zikiwa zimejengwa vizuri, lakini wakienda katika nyumba za Mungu ambao bado kuna changamoto nyingi, bado hawatoi dhabihu, Hawatoi dhabihu, ambayo dhabihu hiyo ndio ingetumika katika ujenzi, ingetumika katika kutengeneza kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Hagai ndio twende tuangalie sadaka ipi inampendeza Mungu. Katika kitabu cha Hagai, katika kitabu cha Hagai tusome hapo mara moja. Hagai 1 mstari wake ni wa 6 au tuanzie mstari wa ngapi? Wa 4. Anasema hivi: je, huu ndio wakati wa ninyi wa kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hapana, lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara na ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Sasa watu wetu wa zamani, manabii wetu wa zamani walikuwa wanajua kwamba wanapoenda katika ibada wanatoa kitu ambacho wanagharamia. Sadaka unayopeleka ni ile unagharamia, na utakuja kuona kwamba kuna baadhi ya wazazi wanatoa sadaka na wengine wanawapa watoto wao siku hiyo hiyo kama 100, 200, 500 ya kumpa tu. Sadaka si hiyo, sadaka ni lazima ile ambayo mtu amegharamia. Tunaangalia vipengele viwili vya msingi hapa. Kwanza, sadaka inabidi iwe ni kitu kilichogharamiwa. Ukiangalia katika kisa cha Samueli wa pili, Daudi alienda akanunua, alitaka apewe bure yule aliye Arauna. Arauna alitaka ampatie bure mtumishi wa Bwana sadaka ya kwenda kutoa kwa Mungu, lakini alikataa kabisa, kwa sababu alikuwa anajua hawezi kutoa kitu asichokigharamia, ni lazima kiwe kilichogharamiwa. Ndio sifa ya sadaka. Anasema Arauna, hii ni Samueli wa pili 24 mstari wa 22. Anasema hivi, Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme akitwae, alitaka achukue kiwanja hapo, akamwambia akitwae achukue tu, lakini anasema akamtolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. 23 anasema vitu hivi vyote e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. 24 anasemaje Daudi? Sikiliza majibu ya Daudi. Anasema lakini mfalme akamwambia Arauna, la, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharamia. Unaona, hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Kwa hiyo Daudi alikuwa amekwisha kugharamia sadaka. Kama watoto au unawapa ambazo hawajagharamia, ujue hiyo si sadaka, nyie mnaenda tu kuweka hapo, ni kama ziada, lakini inatakiwa iwe ni ile iliyogharamiwa, iliyogharamiwa. Lakini vile vile ina uwezekano mtu akawa ana keshi, hana pesa, hana ng'ombe, hana mali. Huyu ambaye ni maskini, inawezekana hana chochote, lakini kumbuka, sadaka ya kwanza ni nini? Sadaka ya kwanza ni nini? Kwamba ikitokea mtu kiukweli hana hizi mali za kuonekana kwa macho, lakini Mungu hawezi kuwa ni mwenye kumpotezea au kumdharau. Kuna sadaka ambayo pia anatoa, na hiyo sadaka inapatikana katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17 tunaanzia hapo, afu tutaenda mpaka 19. Sikiliza Daudi anachokisema pia, kwa sababu huyu huyu Daudi ndiye aliye ambaye tulimuona katika kisa cha Arauna, lakini anasema pia vile vile kuna uwezekano mtu akawa hajatoa au hana cha kutoa, lakini anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hautaudharau. Anasema uitendee mema Sayuni kwa rahi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Kwa hiyo ni kinachoanza kwanza ni dhabihu ya roho iliyopondeka. Mtu ambaye hana mali za kushikika zinazoonekana na wanadamu, ni lazima awe ameenda na moyo uliopondeka, moyo usiokuwa ni wenye kuwa wajiwe, moyo uliogawanyika, uliopondeka. Mungu hawezi kuudharau, uliojinyenyekeza kwake, kana kwamba kama angekuwa na mali angetoa, na sasa hana tu mali zisizoonekana. Mungu haudharau huo moyo, ndio huyo atakuwa amekwisha kutoa hiyo sadaka yake katika moyo wake. Kwa hivyo hakuna ambaye anatakiwa aende pasina sadaka. Hili ni jambo la pili ambalo Bwana anatukumbusha katika nyakati zetu hizi. Haya, tutakutana katika pati mbili zilizobaki ambazo ni za msingi sana, usizikose, za msingi sana usizikose, ambazo ninahitaji tuweze kuwa pamoja katika hilo, na Bwana akatusaidie sana. Tunaenda kuangalia sasa kicho katika swala la tatu, kicho kiko namna gani katika hiyo pati ya tatu, namna ya kuenenda tukiwa ndani ya kanisa. Sasa twende pamoja na hiyo, usikose rafiki yangu.